Mama yake ni nani mtoto?
Mama yake alishafariki.
Nishafariki. Ana miaka 10 na ngapi?
11. Ikifika mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 8 anafikisha 12.
Dawa mnampa vizuri.
Hizo uliotupa sana. Ndio maana unajua Dr. class 7, lakini nimemzuia asiende shule. Fikiria vile ninataka kuangalia, nikasema at least ndani ya wiki 2 niangalie kia mimi mwenyewe nyumbani. Kama vile ulisema tawakali tu mwachie matoni, nimeona hawatoweza, nikasema at least wiki 2 nimzuie nikae naye mimi mwenyewe nyumbani. Alafu ile nani kile kichupa kimeisha, yani kimoja kimetumika wiki moja.
Mama yake alizaa watoto wangapi?
Mamake watoto watatu,
Huyu ni wangapi?
huyu ndo alikuwa wa mwisho.
Atapima tena ndani ya miezi, kwa mfano kapima leo, itapimwa tarehe kama ya leo mwezi unaokuja. Utapima tarehe kama leo mwezi unaokuja. Kwa hiyo hadi sasa tuna dakika 2 na sekondi 18, virusi hamna kwenye damu yake.
Allahu Akbar, dokta, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dokta, Allahu Akbar, Allah. Namlilia Allah kuhusu mtoto ya Rabbi,
Mtoto mdogo maskini.
mtoto mdogo. Alafu toka mwanzo, yani ile haitoi ile miwili ilokolea, ule mmoja unaenda kufifia hata kule mahospitalini wanaitana wanaulizana hivyo nini he. Lakini sasa mimi naona ile hali ya kifua.
Nitamtengenezea dawa nikimaliza Ramadhani.
Yani anakohoa koko koko.
Kuna dawa nzuri ya kifua ambacho hakitorudi tena kama Mungu atanipa afya njema.
Allahumma amin, Allah kuwezesha ya Rabbi, msaada kutoka kwa Allah kisha wewe. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nini tena bwana? Sijui kama uko lile gari huko humo. Muulize yule nani dula kule. Fungua tai unafungua. Hadi dakika 7 hakuna mstari wa positive.
Allahu akbar. Allahu musta'an. Alhamdulillah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Mpelekeni shule tu, asikae nyumbani, aende shule.
Allahu akbar. Dokta, shukran. Nilikuwa nataka kuwa naye makini, nilitishika na hiyo kifua, nikajua labda stage zinaongezeka. Mara ya kwanza ile tukija kuwaelezea
Hii dawa nilompa ni dawa strong sana, nilijua tu kwa uwezo wa Mungu itamtibu haraka, na ni mtoto.
ilikuwa rasha nene, nini mtoto pamoja na nami dokta, siachi kumlilia Allah, nasema shifa inatoka kwako Allah na dawa ya sababu, jalia hii dawa kuwa na sababu ya kumuondoshea mtoto. Wallahi Allah anajibu maombi ya mja wake pale anapomwomba kwa ikhlas. Wallahi na huu mwezi wa Ramadhani wallahi.
Hakika. Utanitumia namba ya WhatsApp nikutumie hichi kipimo, au namba ya mume wako ili aone alichokitoa kimeleta tija kwa yatima. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Mamake ndo alifariki, si yatima, babake yupo
Babake yupo.
Hubi. Alaikum salam. Allahu akbar. Niko na Dr. Msigwa hapa. Ha? Chimami yuko negative. Chimami imetoka negative. Dokta huyu hapa, ongea naye.
Asalamu alaykum. Alhamdulillah, hali yako? Haya, mtoto negative. Negative, utanitumia WhatsApp nikutumie kipimo, lakini tutampima tena tarehe kama leo mwezi unaofuata. Tutampima tena tarehe kama leo mwezi ujao unaofuata. Baada ya hapo na mimi nitatoa zawadi yangu ya kumpa chanjo ya kimeza, hatakuwa tena na tatizo direct. Haya bwana, nashukuru kwa kumsaidia. Haya, asante.
Alhamdulillah.
Hadi dakika 10 saa hizi hakuna positive, kwa tunasubiri dakika 5 za kipimo. Niwaruhusu na mimi niingie msikitini.
Inakuaga yani kawaida ndani ya dakika ngapi do?
Inatakiwa dakika 1 tu isome positive.
Oh.
Lakini kipimo kinasema dakika 15. Lakini dakika 1 huwa kina
Kina respond.
respond. Lakini mpaka sasa hivi dakika 11 nayo dakika 10 na sekondi 59 bado negative.
Dawa ataendelea nazo.
Asiache dawa, ile dawa dozi yake moja ataitumia ndani ya miezi 3. Lakini hatutompima tena kila wiki, hapana.
Wiki ile uliosema.
Hivi tumempima leo, imeshasoma hivi, tunampa tena muda wa mwezi mzima. Je, tuangalie kuna sehemu kama kuna virus kwenye damu, period iko vipi, mzunguko wa damu yake, tutaangalia tena mwezi baada ya hapo. Ya Allah, biashara itakuwa imeisha.
Inshallah khair. Ile nani hii sasa itabidi utuongeze, nimekwambia inaisha ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ile ninaangalia ile ingine ya nyingi, mashallah alhamdulillah, lakini ndani ya wiki moja na tulipewa vyupa viwili. Waalaikum salam. Alhamdulillah. Na imani leo tutaanza hiyo ingine na itaisha. Nitamsimamia tena ndani ya wiki moja, nitampeleka shule, nitamkabidhisha.
Lakini mtengenezee juisi ya carrot kabla sijamtengenezea dawa. Juisi ya carrot ilikuwa na kunywa, inasafisha mapafu.
Karoti tu yenyewe ile nzito au
Carrot tu yenyewe.
Nzito.
Bila sukari au hata na sukari?
Kwa mtoto mdogo na sukari itamsaidia kupata ile hamu ya kunywa, lakini hata bila sukari ni nzuri tu.
Okay. Nilikuwa naogopa mpaka nikawa na flu kapata kifua kikuu, nikakuwa na kohoa.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. نستغفر الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. إنك عفو. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. نستغفر